Jina naitwa Ali Mwajasho, meneja wa kanda wa PASSTRUST wa Nyanda za Juu Kusini. Ofisi hii ya Mbeya ni ofisi ya kanda ambayo inasimamia mikoa mitano: mkoa wa Rukwa, mkoa wa Mbeya, mkoa wa Songwe, mkoa wa Iringa pamoja na mkoa wa Njombe. PASS ni taasisi au ni taasisi ambayo inajishughulisha na kusaidia sekta binafsi ya kilimo. Ni moja kati ya mifuko ya uwezeshaji wananchi kiuchumi ambayo inaratibiwa na Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi NEC. Taasisi hii ilianzishwa mwaka 2000 na lengo ilikuwa ni kuwezesha wajasiriamali wa kilimo kuweza kupata mitaji ili kuweza kukuza biashara zao. Shughuli zetu kubwa ni mbili: shughuli za maendeleo ya biashara na shughuli za kifedha kwa maana ya huduma. Kwenye huduma za maendeleo ya biashara tunafanya huduma mbalimbali ikiwemo uandishi wa mchanganuo ya biashara au mpango wa biashara, lakini pia tunafanya upembuzi yakinifu wa miradi, tunatoa mafunzo mbalimbali kwa hususan vikundi, lakini pia tunaunganisha wajasiriamali na taasisi za fedha. Kwenye huduma za kifedha, shughuli yetu kubwa ni moja, ni udhamini wa mikopo. Tunafahamu kwamba unapotaka kukopa kutoka kwenye taasisi za fedha ni lazima uwe na dhamana. Sasa kuna changamoto, kuna miradi mizuri lakini dhamana zinakuwa hazitoshelezi au hazifikii kile kiwango ambacho benki inahitaji. Kwa hiyo sisi tukishajiridhisha kwa kufanya tathmini ya mradi ule, basi tunaweza kudhamini mpaka 60% ya sehemu ya mkopo ule. Lakini kuna makundi maalum tunaweza kufika mpaka 80%.
Yes sir.
Mfano miradi inayosimamiwa na kina mama au miradi ambayo akina mama ndio wanaimiliki.
Ifanye TV yako kuwa na program za simu, hata kama ni ile TV ya Kisogwe, kifaa hiki hakichagui.
Sisi tunafanya kazi na benki 13 mpaka sasa ambazo tuko nazo na tuna mikataba nazo na tunashirikiana nazo.
TV yako ni ya zamani, TV yoyote ile, ifanye iwe na program za simu, program zote, si ndio, ambazo zipo kwenye simu leo tutahamishia kwenye
Kwa takwimu tu ni kwamba kwa kipindi cha Januari mpaka Machi mwaka huu, pamoja na changamoto za ugonjwa wa COVID-19, corona, lakini PASS iliwezesha kudhamini mikopo ya bilioni 71.5 na kwenye miradi 4400 hivi, na tuliweza kuwafikia watu takriban 41,000. Kwa hiyo hiyo ni kuonyesha jinsi gani tunavyofikia watu wengi na huduma zetu zinavyoweza kuwanufaisha wajasiriamali wa kilimo. Lakini tangu tumeanza mpaka sasa au mpaka hiyo tarehe 31 Machi tulikuwa tumewezesha miradi ya bilioni 916.4 kwa miradi mbalimbali kwenye subsector mbalimbali, na wanufaika wa miradi hiyo wanafikia takriban milioni 2, milioni 1.2 sasa, na kutoka sehemu mbalimbali. Na sisi tunaposema kilimo, kimsingi tunamaanisha mazao, lakini tunamaanisha mifugo, tunamaanisha samaki, tunamaanisha nyuki, na tunakwenda kwenye mnyororo mzima wa thamani. Kwa hiyo tunawezesha watu wa pembejeo, tunawezesha wazalishaji, tunawezesha wasindikaji, tunawezesha wasafirishaji, tunawezesha vifaa kwa ajili ya kuzalisha au kusindika. Kwa hiyo hao wote ni sehemu ya watu ambao wanaweza kunufaika na huduma zetu.
Hakuna sababu tena ya kutumia maflash.
Agnes Adamu Wakatole, ni mkazi wa Momba Songwe Tunduma, ni mnufaika wa PASS.
Hii simu inabakia tu kama remote, ukigusa hapa na kule pia inajigusa vile vile. Maana yake hiki ndo kifaa cha kuifanya TV kuwa na programu za simu.
Nimenufaika na PASS, nalima mahindi, napata kiwango cha juu.
TV ya aina yoyote ile basi itaweza kuonekana YouTube na kadhalika.
Nimenufaika na pembejeo za kilimo na trekta la kulimia nimepata kutoka PASS.
Hiki kifaa ni kwa shilingi 55,000, kifaa kimoja tu.
Mwaka jana nilipata mahindi gunia 2000 na mwaka huu niko kwenye mavuno nategemea kupata gunia 3000.
Lakini vile vile kama una simu unataka kuilinda isiweze kupasuka kioo, basi unaweza kuilinda.
Na wakaribisha wakulima wote wa mkoa wa Songwe na Mbeya wanufaike na PASS.
Hizi za vioo hizi, maana yake hizi zinapasuka hizi, kwa sababu hiki ni kioo cha kawaida. Lakini hiki cha simu yako, simu inapodondoka chini, basi uiokote ikiwa salama salimini kabisa.
Kwa nalima kwa kutumia mkono, baadaye nilienda NMB benki. Nilipoenda NMB benki nikasema nataka trekta, wakasema onana na watu wa PASS.
Lakini kifaa hicho hapo cha kuifanya TV yako kuwa smartphone, hiki ni shilingi 55,000.
Nikaenda kuonana na watu wa PASS.
Redio ambayo haina Bluetooth unatumia hiki hapa ni shilingi 20,000 tu.
Watu wa PASS wakanidhamini, nikapata trekta kutoka NMB. Nilipopata trekta nikaanza kuongeza nguvu ya kilimo. Nikaanza kulima heka 120 mpaka sasa hivi nina heka 180 ambazo nimelima kutumia trekta. Nilipopewa hiyo trekta narejesha kila mwaka baada ya mavuno. Namalizia mwaka huu mwezi wa 12 na kwa la kwangu kabisa sidaiwi na mtu.
Kwa jina naitwa Majaliwa Mligo, ni afisa mipango wa kiwanda cha Mama Seki Limited kilichopo Njombe, eneo la Kambarage. Hiki kiwanda kilikuwa kinataka kukamilisha, miongoni mwa malengo ni kukamilisha ule mnyororo wa thamani kati ya mkulima na mlaji wa mwisho wa unga. Lakini katika mchakato huo ilikuwa tayari imeshajipangilia mipango yako ya kuweza kuweka mitambo ya kisasa, kwa lugha ya kitaalamu installation of new plant, ambayo ingewezesha kukamilisha malengo ya kumwezesha mkulima huyu kuepukana dhidi ya upotevu wa malighafi shambani kwake. Malighafi ambazo zinatumika ni mahindi. Miongoni mwa kazi hizo ni ununuzi wa mahindi, utoaji wa elimu kwa vikundi vya wakulima, utoaji wa elimu kwa wafanyabiashara wa mahindi. Lakini tulikuwa tunashindwa kufikia hatua hiyo kwa sababu ya mtaji. Tulikaa na watu wa PASS waliweza kutoa kiwango chao ambao waliweza kutudhamini pamoja na dhamana zetu, tukaweza kutengeneza mtambo mpya kabisa wa kisasa ambao ni mashine tunaita mfumo kamili wa mashine, kwa lugha ya kitaalamu tunaita systematic machine.
Jina naitwa Edgar Nguvila, ni mwakilishi wa kiwanda cha maziwa Njombe. Niko kwenye banda hili la PASS. Hawa ni wawezeshaji waliotuwezesha kupata mkopo kabisa, kwamba kwa uwekezaji wao wametufanya sisi tuweze kufanya nini. Sisi kupitia uwekezaji wao wametufanya tuingie kwenye ushindani mkubwa wa soko na kuanza kuzalisha bidhaa kwa wingi. Tuna bidhaa kama vile maziwa fresh, tuna maziwa mgando. Huu mgando tuna aina mbili, tuna mtindi na yogurt, na pia tuna bidhaa ya jibini au kwa lugha ya wenzetu wanaita cheese. Tukianza na maziwa fresh, sisi tunasema tunazalisha maziwa fresh ambayo ni pasteurized and homogenized. Tunaposema pasteurized and homogenized, yani ni ile kitaalamu mfumo wa kuvivunjavunja virutubisho vyote na kuviunganisha pamoja, ambapo huwezi tena kuvitenganisha.
Naitwa Straton Chilongola, ni meneja wa benki ya NMB kanda ya Nyanda za Juu. Kanda ya Nyanda za Juu inachukua mikoa sita ambayo ni mkoa wa Mbeya, mkoa wa Songwe, mkoa wa Rukwa, mkoa wa Katavi, Njombe na Iringa. NMB kwenye kilimo ni mkubwa kwa sababu tangu mwaka 2016 mpaka leo tumeshatoa karibu shilingi bilioni 800 kwenye kilimo na mnyororo wake mzima. Lakini vile vile mwaka huu tumetenga zaidi ya shilingi bilioni 1.9 kwa ajili ya ujenzi wa maghala ya kuhifadhia mazao nchi nzima. Lakini vile vile katika kipindi cha miaka miwili tumefungua akaunti 500,000, zaidi ya 500,000 kwa wakulima. Lakini vile vile tuna taasisi yetu sisi ya NMB Foundation, ni taasisi maalum kwa ajili ya kutoa elimu kwa vyama vya ushirika na vikundi vya wakulima. Sasa kupitia ile taasisi yetu tumeweza kuwafikia vikundi 1550. Tunatoa elimu kwa wakulima namna gani ya kuweza kusimamia mapato yao yanayotokana na shughuli zao za kilimo.